Mimi nijifananishe na kondoo? Yesu ametuhakikishia. Mtu wa Mungu, unaomba ukafungua kitabu cha Ezekieli. Fungua kitabu cha Ezekieli ile sura ya 34 na ule mstari wa 31. Unaweza ukasema huyu mtumishi wa Mungu anatudanganya, kwa nini atuambie sisi kondoo na Yesu ni mchungaji? Haleluya! Tutaenda kusoma pale, tutaelewa ya kwamba kwa nini atuite sisi kondoo na yeye awe mchungaji. Haleluya! Kitabu cha Ezekieli 34 mstari wa 31 anasema hivi: na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu. Na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu, na mimi ni mchungaji wenu, asema Bwana Mungu. Haleluya! Nafikiri umeelewa mtu wa Mungu. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli nabii kimeandikwa kwa ufasaha kabisa. Yesu anasema sisi tulio kondoo wake ni wanadamu ambao ni sisi, lakini tukiangalia mafundisho, je, wanadamu wote ni kondoo wa Yesu? Wanadamu wote ni kondoo wa Yesu? Jibu utakuja kulipata ya kwamba si wote ni kondoo wa Yesu. Sio wote wanaweza wakawa kondoo wa Yesu. Kondoo wa Yesu wana namna ambavyo unaweza kuwatambua kwamba hawa ni kondoo wa Yesu. Ni namna unavyowatazama utajua hawa ni kondoo wa Yesu. Ni kwa namna ambavyo watu wanavyoenda kusikia neno la Mungu utajua hawa ni kondoo wa Yesu. Ni namna ambaye mtu ambaye alikuwa hana maisha mazuri, maisha yake ni ya dhambi, maisha yake yalikuwa ni ya kutangatanga, amepata neema ya kuokolewa, ameokoka, amepata neema ya kutazama yaliyo juu, unajua kabisa huyu ni kondoo wa Yesu. Ni namna gani unaweza ukajua huyu kondoo ni wa Yesu? Ni vile unavyoona huyu mtu wa Mungu, nilimkosea mara nyingi, nilitenda maovu kwa ajili yake, lakini kila ninapojaribu kumfuatilia yeye hana kiburi juu yangu, hana hasira juu yangu, hana namna yoyote ya kunichukulia yani kikawaida. Ananiona wa heshima huyu mtu, mbona nashindwa kumwelewa huyu mtu? Nilimtendea mabaya, lakini moyo wake mbona hauna makunyanzi? Huyu mtu nilimkwaza, lakini mbona moyo wake hauna makunyanzi? Huyu ndio kondoo wa Yesu, anayejua sauti ya Yesu vizuri, anayesikiliza sawa sawa na anayemfuata Yesu. Haleluya, haleluya. Unaweza ukasema mtu huyu, hawa wanadamu hawa kondoo wa Yesu ni kina nani? Ni namna nyingi ambavyo Yesu ametudhihirishia, ni namna nyingi Mungu ametuweka kwa kondoo, ni namna nyingi Mungu ametubadilisha. Yamkini unaweza ukasema mbona huyu mama anasema hivi, hata hatujui yeye ni kondoo kweli. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye sikumjua Yesu, nilikuwa ni mtu ambaye sikumfuata Yesu, lakini neema ya Mungu ilivyoingia ndani yangu, niliacha dini yangu nikaamua kumfuata Yesu. Niliacha kawaida wangu nikaamua kufuata njia zake, nikaamua kufuata nyayo zake, nikaokoka, nikampa Yesu maisha, nikakubali kutembea naye, nikaamua kumfuata Yesu akiwa mbele yangu na mimi nikiwa nyuma yake, nikajifanya kama vile kondoo, na kweli ni kondoo. Haleluya! Mtu wa Mungu, tamani kuwa kondoo wa Yesu, tamani kuchungwa na Yesu. Ndani ya machungio ya Yesu kuna amani, kuna furaha, kuna uzima mpya.
Amen.
Unapompa Yesu maisha yako, anabadilisha mtazamo wako.
Amen.
Yamkini ulikuwa ni mdhambi, lakini ile dhambi inaisha, unakuwa mtu mwema. Yamkini mara nyingine ulikuwa ukitembea kikawaida, unasema mimi namjua Yesu vizuri, mimi namjua Yesu kama vile nilivyomuona kwenye video fulani, kama nilivyomuona kwenye movie fulani. Lakini Yesu yuko mahali hapa leo, si katika movie na si katika video, yuko wazi kwa neno lake akituambia ya kwamba yeye ni mchungaji mwema, yeye anayetoa uhai wake kwa ajili yetu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Ni mchungaji ambaye anajitoa.
Amen.
Namna gani mchungaji wewe, kama kweli ni mchungaji mwema, unaweza ukapambana na chui anapoenda kulalua kondoo zako, utakimbia, utawaacha. Lakini Yesu ndivyo alivyo, ndivyo asivyo. Yamkini unaweza ukasema hivi, Yesu anawezaje? Yesu anawezaje? Yeye yuko tayari kupigana hata na dubu, atapigana na simba.
Amina. Amina.
Ajili yako.
Amen.
Unaweza ukasema ni kwa sababu gani?
Amina.
Yesu tabia yake, yamkini ana kondoo 100, yeye amewatangulia, yeye anawatangulia, anaenda kwa malingo, anatembea, kondoo wanamfuata.
Amen.
Lakini anapogundua kondoo mmoja hayupo, anaacha kundi lote, kondoo 99, anaamua kumfuata yule mmoja. Mtu wa Mungu, umefanya hivyo mara ngapi? Kama kweli ni mchungaji mwema kama Yesu, ni mara ngapi umejua idadi ya kondoo wako? Ni pale unapohakikisha wameingia kwenye zizi ndio unaanza kuhesabu. Yesu anajua hata kabla hujaingia zizini.
Amina.
Anakujua, anajua majina yako, anajua tabia yako, anajua namna unavyoenenda ni namna ya aina gani, anajua ni namna gani unavyosema, ni namna gani unasema.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya!
Amina.
Mtu wa Mungu, tamani kuwa kondoo, tamani kuwa kondoo.
Amina.
Anayetamani kuwa kondoo si mjinga. Kumbuka kwamba anayetamani kuwa kondoo huyo ni mnyenyekevu. Mtu yeyote anayekubali kuwa mnyenyekevu, huyo ndo mjanja.
Amen.
Haleluya! Na mara nyingine watu wengine wanasema, mimi nawezaje kuwa kondoo?
Amen.
Mimi nina kila kitu Bwana, nawezaje kuwa kondoo eti mimi nitanguliwe na Yesu halafu mimi nimfuate, wakati mimi nina mali zangu, mimi nina kila kitu ndani yangu, mimi kwangu kuna utele. Kumbuka kwamba siku ya mwisho mpendwa, siku ya mwisho Yesu atakapokuja, anakuja kwa mfano wa mchungaji mwema. Ataita lile kundi lake la kondoo, walio wake kondoo wake atawajua, na mbuzi atawaweka mkono wake wa kushoto, na kondoo atawaweka mkono wake wa kulia, anawajua kwa majina yao. Wewe unayetamani kuingia mbinguni kwa Baba, utawezaje kuingia wakati haupo kwenye kundi la kondoo?
Amen.
Yesu anasema mimi pia ni mlango, na sio kondoo tu, ni mlango. Naweza kuingia mbinguni sawa, lakini nawezaje kupenya kuingia mbinguni pasipo Yesu?
Amina.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Amina.
Tunahitaji neema ya Mungu.
Amina.
Mimi unavyoniona mtu wa Mungu hivi, nilikuwa nikiingia kanisani natoka hivi nilivyo, naingia kanisani tena naimba zile nyimbo za kujidai, naimba siamini, yani kama vile sina Yesu. Yani kumbe nilikuwa sina Yesu, nilikuwa najiona kama Yesu yuko ndani yangu, kumbe Yesu alikuwa bado.
Amina.
Kwa sababu gani naweza kusema Yesu sikuwa naye? Sikuwa nimemkiri ya kwamba Bwana yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sikuwahi kumkiri, nilikuwa namuona ni Yesu wa kawaida sana. Neno la Mungu linasema ukimkiri Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo utaitwa kondoo. Haleluya!
Amen.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen. Amen.
Amina.
Neno la Mungu linasema ukifungua kile kitabu hicho hicho cha Yohana Mtakatifu, ukirudi ile sura ya 9, unaweza ukaniambia kwa nini maneno haya, kwa nini Yesu aliyasema? Kwa nini Yesu aseme mimi ni mchungaji wa kondoo? Yamkini unatamani kujua hata kisa kidogo. Natamani nikushirikishe kwa ufupi. Wakati Yesu akiwa hekaluni, akiwa anafundisha watu mbalimbali, wakiwepo Wayahudi mule wamejaa, wakiwepo na Mafarisayo wamejaa, na watu wa Mungu pia walikuwepo mule. Ina maana kulikuwepo na mchanganyiko, wanaomjua Yesu ambao ni kondoo, na wengine walikuwepo wevi mule mle ndani, lakini wote walikuwa wakimsikiliza Yesu. Ikatokea sasa anavyofundisha, Mafarisayo wakasema huyu sio mtu wa Mungu, huyu ametoka wapi? Wakasema ya kwamba huyu mtu sio mtu anayemjua Mungu, huyu ni mwenye dhambi. Wakamshutumu kwa maneno mabaya, wakamwambia huyu ni mtu mwenye pepo. Tukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 9 tutaenda kuangalia na tutajua zaidi. Haleluya! Mtu wa Mungu, kama umepata kitabu hicho, hebu katusomee ule mstari wa kwanza tuweze kufahamu.
Hata alipokuwa akipita,
Endelea.
alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Amina.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Amina.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu anapita na wanafunzi wake, anapita akitembea akitenda kazi ya baba yake aliyemtuma, mara wanamuona mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Yamkini ndugu yangu unayenisikiliza, ungekuwa ni wewe unakaa na mtu yuko kipofu, hajawahi kuona hata siku moja mtaani kwako, unaamini kabisa ni kipofu, hajawahi kuona hata siku moja. Neno la Mungu ndani yako litakwambia kwamba huyu labda alikuwa na dhambi au wazazi wake. Lakini ndivyo sivyo. Wale watu walivyokuwa wakimuona, waliona ya kwamba ametenda dhambi yeye, wakaona ya kwamba wazazi wake wametenda dhambi. Lakini wanafunzi walivyomuuliza Yesu, hawa watu, huyu mtu kwa nini ni kipofu? Kwa nini? Kwa nini ni kipofu? Kwa nini azaliwe hivi? Wakamuuliza Yesu, ametenda dhambi huyu mtu au ni wazazi wake? Wakajiuliza. Yesu akawajibu, hapana, huyu mtu hajatenda dhambi wala wazazi wake, bali ni Mungu. Wakati mwingine anaacha hivyo ili watu wajue kazi za Mungu. Mungu anapoachilia uponyaji, lazima Mungu atatukuzwa, na Mungu akafanya hivyo hivyo. Yesu ndipo akainamisha kichwa, Biblia inasema akatema mate yake chini, akayavuruga yale mate yake, lile tope akalichukua, akampaka yule kipofu kwenye macho yake, akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu. Naye akaondoka akaenda kunawa. Yamkini ungekuwa ni wewe ungesemaje? Ungesema labda Yesu ametenda mambo gani haya kunipaka matope machoni? Yamkini usingemwamini sawa sawa, lakini Yesu anafanya hivyo kwa ishara ili wasioamini wakaweze kuamini. Yesu anafanya hivyo kwa mafumbo ya ndani, aliye na jicho akapate kuona. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyo mtu alivyoenda kunawa, mara akawa mzima, akapata kuona, akaanza kushangaa. Hamjui Yesu, amemsikia tu kwa sauti, amekuwa akisikia maneno ya watu kwamba yupo Yesu, yuko Yesu. Lakini siku alivyoambiwa nenda kanawe kwenye birika, yamkini alimwacha Yesu hatua kadha, lakini bado hajamuona, lakini ndani yake moyoni mwake anaamini ni Yesu amemponya. Mara hiyo hiyo Mafarisayo wakainua vita, wakamwambia nani amekuponya? Kumbuka Yesu anafanya mambo mazuri, kila anapopita anatenda mambo mema, anaachilia uponyaji kwetu, anaachilia ufungulivu kwetu. Lakini wapo Mafarisayo wanaosimama kupinga kazi za Yesu, wanaosimama kukanusha, wanaoona kwamba Yesu ni mdhambi, eti anakaidi, eti anafanya kwa sababu ni siku ya Sabato. Mtu wa Mungu, ungekuwa ni wewe, mgonjwa wako amefunguliwa siku ya Sabato au amefunguliwa siku ya ibada ya Jumapili, ungeshindwa kumshukuru Mungu? Ungemshukuru Mungu tena kwa kiwango kikubwa sana.
Amen.
Hawa watu wamekosa hekima, wakaanza kumwambia Yesu, huyu anatenda mambo gani haya? Anawafungua watu siku ya Sabato. Wakaanza sasa kumtafuta kwa namna mbalimbali, wakaanza kumtafuta kwa maswali mengi, wakimuuliza, hata wakiwaita wazazi wake na kutaka kupata uthibitisho. Je, hawa majirani tuseme walikuwa hawajui, walikuwa hawaoni huyu mtu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa? Haleluya.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hebu tuendelee mstari unaofuata, tuendelee kujua zaidi.
Imetupasa kufanya kazi yake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja. Asipoweza mtu kufanya kazi muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini Amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi akawapeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kufumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani ulivyopata kuona. Akamwambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
Haleluya.
Amen.
Tumeona maneno ya Yesu anavyosema, Biblia inavyotuambia Yesu alivyodhihakiwa kwa maneno haya. Wengine wanasema huyu ni mdhambi, huyu ana pepo, huyu anawezaje kumfungua mtu aliye kipofu tangu kuzaliwa? Lakini neema ya Mungu ni kubwa.
Amen.
Wale wale Mafarisayo wakaanza kulumbana. Haleluya. Wanaanza kulumbana, ina maana wamegawanyika makundi mawili. Yamkini kwenye maisha yako mtu wa Mungu umefika hatua umemjua Yesu. Kuna namna ambavyo Mafarisayo watakuja kwa ajili ya kuhangaisha akili yako. Watakwambia usiende kwa Yesu. Watakwambia kwani Yesu ni namna gani anaweza kukusaidia? Kwani Yesu ni namna gani anaweza kukupeleka mbinguni? Lakini neno la Mungu linasema Yesu huyu huyu aliyemfumbua macho huyu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, ndiyo yeye tunayeongea naye sahi, anayetufundisha kwa habari ya wale watu. Ina maana waliokuwa hawaamini walikuwa ni vipofu, na yule aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa akawa ni mtu ambaye ana macho, tena si macho ya nyama, ni macho ya rohoni. Haleluya, ni macho ya rohoni. Ni namna gani unaweza kujiona kwamba eti mimi niko salama wakati huzikubali kazi za Yesu? Unasema mimi sio kipofu wakati hukubali kuokoka, hukubali kuacha dhambi, hukubali kuchangamana na watu wa Mungu waliookoka, hukubali kuacha hata aina yoyote ya unyang'anyi, hukubali kuacha tabia mbaya za ulevi, hukubali kuacha uzinzi. Ni namna gani wewe unasema mimi sio kipofu, kumbe bado ni kipofu?
Amen.
Neno la Mungu linasema hawa watu ambao ni kondoo wa Yesu ni wale wanaomfuata Yesu. Hawa watu ambao ni kondoo wa Yesu ni wale wamekubali kuacha dhambi na kumfuata Yesu. Hawa watu walio kondoo ni wale wamekubali kuacha vyote na kumfuata Yesu. Neno la Mungu linasema wakati Petro anaambiwa na Yesu, hebu acha nyavu zako ukanifuate, acha kuvua samaki ukanifuate.
Amen.
Petro alimfuata Yesu, na yeye akiwa anamfuata Yesu njiani anajishauri, jamani, anasema jamani, hivi kweli nimemfuata Yesu? Nimeacha nyavu zangu nimemfuata Yesu. Nimeacha watoto wangu nimemfuata Yesu.
Amen.
Nimeacha mke wangu nimemfuata Yesu. Hivi nitapata nini kwako Yesu? Alikuwa bado hajaingia kwenye lile kundi. Mtu wa Mungu, natamani uingie sawasawa kwenye kundi la Yesu.
Amen.
Uingie kisawasawa kwenye hili kundi la kondoo. Katikati ya kundi la kondoo, mama, kunavyo vingi utavipata kwa Yesu. Hata yamkini watoto wako uliowaacha nyumbani kwa ajili ya Yesu, msaada watakaopata kule wewe huwezi kuufanya kwa ajili ya akili zako. Haleluya.
Amen.
Yamkini umemwacha mtoto ni mgonjwa, hata wakati mwingine uko hospitali unasema mwana wangu anaumwa, Nahema kwa oksijeni, nitawezaje kumfuata Yesu? Unasema mimi siwezi kumfuata Yesu. Kumbuka kwamba kile kile Yesu anataka ufanye, na kwa mwanao atafanya, kwa mgonjwa wako atafanya, kwenye biashara zako atafanya, kwenye maisha yako atafanya. Ni yeye huyo huyo, kwa sababu umekubali kufuatana na yeye. Kila kitu we mpe, mkabidhi yeye, atafanya.
Amen. Amen.
Usiwe na wasiwasi. Na wakati mwingine unaweza ukaingia kwa Yesu ukasema nimeamua kukufuata. Akili yako na ufahamu wako unakwambia mimi jamani, sijajua mimi nitawezaje kujisimamia. Yupo Yesu anaweza kukusimamia katika mambo yote. Mimi wakati nimeingia kwenye wokovu, mtu wa Mungu, nikwambie ukweli, nilikuwa nawaona watu wanaohubiri na wadharau sana njiani. Nasema hao watu wamekosa mahali pa kukaa, wanahubiri barabarani kama wandawazimu. Nikawaona ni watu wa shamba sana, lakini nikajiuliza moyoni mwangu, lipo jibu hapa nitalipata. Na mimi nilipoingia kwenye wokovu, niliingia kwa mguu mwingine kama vile na sita sita, kama najiuliza kule kanisani nilikotoka sijui watanionaje, kule kanisani kwetu sijui watanionaje. Mimi siendi siku hizi, naenda kwa walokole. Lakini nilivyoamua kuingia moja kwa moja kwa Yesu, ndipo Yesu akabadilisha maisha yangu, akabadilisha tabia zangu. Nafikiri unatamani kujua nilikuwa na tabia gani, mtu wa Mungu. Mimi hivi unavyoniona na ufupi nilio nao, nilikuwa siwezi kusikiliza mtu anayenifyonza. Ni kibao, ni ngumi, ni kila kitu. Nilikuwa ni mtu mkorofi, mtu wa Mungu. Lakini Yesu alivyoamua kunibadilisha, nimebadilika kisawasawa. Bwana atusaidie sana.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa siwezi kuvumilia. Kwanza nilikuwa nikimwona jirani yangu anapigwa na mimi nasogea. Ndani yangu nachemka kukunja ngumi. Ndani yangu nachemka. Na nikifika pale siwezi kukaa kimya. Ngumi inatembea. Mpaka baba yangu alisema sina mtoto. Lakini ilivyofika siku moja, Yesu alinibadilisha.
Amen.
Nilikuwa nikimtisha mtu kichwa, sielewi. Mpaka na watoto wangu walikuwa wananielewa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini nilivyoingia kwa Yesu, Yesu akanibadilisha. Nimekuwa mpole mpaka watoto waga wananicheka, wananitania, wanashika na kichwa changu, wanasema mama, hivi wewe ndio yule ambaye ulimshika mtu mmoja? Siku moja nilimshika mtu mmoja, nilimkata mtama, alafu ni mwanaume. Nilimkata mtama, alafu alivyoinuka akanikuta mlangoni na mimi nimetulia mlangoni. Eti amekuja ili aniweke kibao. Alivyoniosha kibao kimoja, nikashika mguu wake, nikaung'ang'ania. Nimemng'ang'ania ule mguu, halafu naangalia silaha inayoweza kumchemsha sawa sawa. Nimemng'ang'ania ule mguu, naangalia wapi naweza nikapata kitu kigumu cha kumtisha kwenye kichwa. Nikaona jembe, nikalichukua jembe, nikamlima jembe la kwanza mkononi, jembe la pili kifuani. Kesi polisi. Sijaokoka bado, lakini nilivyookoka Yesu amenibadilisha. Yesu amenifanya kiumbe kipya.
Amen. Amen.
Nimekuwa kondoo wa malisho yake.
Amen. Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, unaweza ukasema mbona aliyotuchagua ni wachache? Yesu anatudhihirishia kwamba Yesu anawajua kondoo wake, anawajua kwa majina yao. Hebu tufungue kitabu cha Ezekieli ile sura ya 37 na ule mstari wa 24. Yesu anatubadilisha Bwana. Yesu anatufanya tunakuwa huru, tena huru kweli kweli. Bwana atusaidie sana. Kama umepata unaweza ukatusomea kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 37 na ule mstari wa 24 tutasoma. Amina.
Anasema, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaposhika amri za Yesu, kumbuka kwamba wewe ni kondoo wa Yesu. Mtu yeyote ambaye hajafikia hatua ya kushika amri za Mungu, anatamani kuenenda kwa fahamu zake, yule ni kama mwivi. Yule ni kama mwivi, anatamani kukwea dirishani, hataki kupita mlangoni, bado hajashika sawasawa, bado hajawa sawasawa kufuata zile sheria za Mungu. Anasema nini juu ya maisha yangu? Unatamani kukwea. Yesu anasema huyo ni mwivi, na mwivi kazi yake ni kuja kuharibu na kunyang'anya. Mwivi kazi yake ni kuja kuharibu. Mtu wa Mungu, mahali popote ukitembea unaweza ukasema ni mwivi, ni mtu wa aina gani? Usitake kujua habari za mwivi na usiombee akaingie ndani yako, ndani ya nyumba yako, kwa sababu mwivi anapoingia ndani yako, mtu wa Mungu, kwanza akikukuta hujalala, akagundua kwamba umemgundua yupo ndani, anaweza akakuua. Ndivyo Yesu anamfananisha na huyu mtu. Ni mwivi anayetamani kukwea kwenye dirisha au anavunja ukuta aingie ndani kwako. Huyo sio kondoo, kwa sababu neno la Mungu linasema kondoo wangu wananifuata na ninapowapeleka na kuwarudisha wanaingia mlangoni. Yaani wanaingia kwa sababu yeye ni mlango, yeye anaruhusu waingie, na sisi tulio wake tunaingia. Mtu yeyote akija ambaye hajui nyumba hawezi kuingia, atatamani agonge hapo, agonge hapo, kwa sababu ni mgeni, hawezi, hajui. Mtu wa Mungu, unapoingia kwa Yesu, ingia sawa sawa. Unapokubali kuwa kondoo wa Yesu, kubali sawa sawa, ili unapoambiwa huu ndo mlango, ni Yesu mwenyewe, ukaweze kuingia kwa amani, ukaingie kwa raha, maana yeye ni mlango. Hatuwezi kumuona Mungu pasipo kuingia kwenye mlango ambao ni Yesu. Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana.
Amen.
Na neno lingine anasema, nao na si ninyi tu mnayowajua, wapo na wengine. Jioni ya leo Yesu anawajua. Yamkini huko mtaani anawajua, lakini bado hajawaleta hapa. Jioni ya leo maombi yetu tunatamani Yesu adhihirishe ya kwamba waliopo nje ambao ni wa kwake akawalete mahali hapa, akawalete katikati ya kundi, wakawe kondoo kama tulivyo kondoo sisi tulioko hapa.
Amina.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tusome na ile Ezekieli 34. Tutarudi pale pale tunacheza na Ezekieli na Yohana. 34 Ezekieli mstari wa 23. Ezekieli 34:23 anasema, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, atawalisha. Naam, mtumishi wangu Daudi, yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao. Tunao wachungaji ambao Yesu amewaamini, ametuachia. Yamkini unaweza ukaona huyu ni nani? Hawa ni lile kundi la watumishi wa Yesu waliokuwa wakifuatana naye. Wale wamepewa dhamana ya kuchunga lile kondoo. Wamepewa nguvu na mamlaka ya kuweza kuchunga lile kondoo, kundi la kondoo. Yamkini unaweza ukasema mbona mimi siwaelewi? Mbona mimi sijui? Kinachotakiwa kukuelimisha, sikiliza neno lake. Kaa chini ukasikilize mafundisho yake. Kaa chini ukafundishwe namna Mungu anapenda tuwe. Tusienende kwa fahamu zetu, tusienende kwa akili zetu. Kuna wakati mwingine tunachelewa kupata baraka zetu, tunachelewa kuona upenyo wetu katika roho. Kuna upenyo wa kiroho ambao ukiupata utaingia na upenyo wa biashara zako. Yamkini umeshindwa kumsikiliza mchungaji wako, halafu unatamani kuona upenyo wako. Utashindwa kwa sababu wewe utakuwa sio kondoo. Hutaki kukaa kwenye kundi.
Hutaki kumsikiliza mchungaji, hutaki kusikiliza anasema nini. Yeye ni kiongozi wako, anatakiwa atangulie mbele, wewe umfate nyuma. Anatakiwa akutangulie katika mafundisho, wewe umsikilize. Anatakiwa kuelekeze, wewe ufanye. Anatakiwa afanye na wewe uige mfano wake ufanye. Haleluya!
Amen.
Na ule mfano mzuri.